VOG, Voice of Gulf, tuko hapa na sisi hatutawahi pakwa uchafu na watu kama nyinyi ambao hamtetei wanyonge. Tumetosheka na nyinyi. Juzi umechaguliwa uende Saudi Arabia kuangalia zile cases ambazo zinafanyika huko. Haukuangalia, wewe ulienda ukapakwa zako za macho, ukafungwa macho, ukaambiwa kazi ni mzuri, ukakula pesa. Lakini uko hapa kutuambia ati malaya zote zenye zinachukuliwa Nairobi ndio zinapelekwa Gulf. Unataka tukae nyumbani ututosheleshe? Hata kama ni wewe MP, tulikusikilia huruma tukakuchagua ukiwa kiwete tu hivyo venye uko. Lakini hautakuja kusema Gulf ati sisi ni wanyonge, ati sisi ni malaya, tumeenda huko kupiga umalaya. Sisi tumekuhurumia tukakuweka kwenye bunge na hatujui kama tutakuchagua tena. Hatuoni kama tutakuchagua tena. Kama nyinyi ndio viongozi ambao tunajaribu kutafuta wa kutetea wanyonge na hamtusaidii. Sisi wana Gulf, unawezaje kutuita malaya ati sisi ni malaya? Tuko hapa leo na tumesema hatunyamazi tena. Wale ambao tulichagua kwenda kuweka kwenye ubalozi hawatusaidii. Watoto wetu wananyanyaswa, madada zetu wanapigwa, wanashikwa cha nguvu. Na unasema ati serikali imeangalia mikakati. Imeangalia mikakati gani? Na wewe mwenyewe haukutembea. Wewe ulienda tu ukapelekwa kwa hoteli, ukalala, ukaamuka. Ukakuja kutuambia ati ya kwamba government inafanya kazi. Inafanya kazi na utushughulikii. Wewe hata mwenye alikuchagua uende Gulf, sijui alikuwa anafikiria nini. Hakuna haki unatetea, lakini tunajua Mungu wetu halali. Watu kama nyinyi hata ndio mnafaa muondolewe kwa hizo viti. Wale ambao tunajua kwamba ati tukitafuta suluhisho tutapata, hamtusaidii. Hamtusaidii hata kidogo. Wasichana wetu wananyanyaswa huko Gulf, wengine wanapigwa, wengine wanabakwa. Na unakuja kutuambia ati sisi wote ni malaya. Mheshimiwa, kama kazi imekushinda rudi nyumbani, shughulikia ng'ombe zako huko. Wacha kukuja kututusi ati sisi ni malaya. Shame on you mheshimiwa.